Tuko hapa tunaangalia hii barabara yetu, walikataa kututengenezea. Sasa tunataka kuchukua maoni kutoka kwa wafanyibiashara ndio tujue hii barabara yote watatutengenezea lini, na wamekula pesa. Hii ni mara ya sita. Sasa sijui tufanye namna gani. Hiyo barabara yote hiyo unaona hivyo, hiyo ni barabara mahali watu wanakaa, mahali magari zinapita. Hii ndio barabara yenye tunatumia sisi wakaaji wa hapa. Tumeumia sana. Angalia mahali watu wanapita kakona moja. Hebu sumu ile nini, ile tuktuk iko pale. Sumu hiyo tuktuk, unaona hiyo tuktuk hapa, uniambie itatoka aje hapa? Si unaona imekwama? Sasa hapo tunataka kujua namna gani mambo itakaa. So kwa sababu sasa mambo imekuwa gumu na mambo imetukalia gumu sana hii area.
Barabara ni mbaya, wakuja watengeneze barabara, drainage ni mbaya kabisa. Hiyo mambo ya Kasongo ajue barabara itengenezwe, hatutaki mambo mingi, tengenezewa barabara.
Na uachane kuwa muoga.
Barabara ni shamba, imekuwa shamba.
Hii imekuwa shamba.
Sasa mwenye anatengeneza afadhali apelekwe nyumbani, apelekwe nyumbani.
Apelekwe nyumbani. Kwa hivyo wanatengeneza shamba.
Wanalima hata mahindi ndio tunastahili tuanze kupanda saa hii.
Na naona wewe ni mtu wa boda boda. Sasa unaathirika aje?
Tunastahili kwanza, tunaanza kustahili kwanza kupanda mahindi hapa.
Wewe unaweza toa maoni gani kuhusu hii barabara?
Hawa watu hata heri wangeacha hii barabara. Unajua hapa umekuja kuharibu.
Wamekuja kuharibu.
Sasa hii ona kama saa hii heri wangeacha vile iko vile ilikuwa,
Sasa hii imekuwa baya kuliko mbele.
imekuwa mbaya, hata heri ingekuwa kama mbeleni. Sasa hawa wanatusaidia na nini?
Habari yako?
Mzuri sana.
Tunatoa maoni kuhusu hii barabara. Sasa unaweza waambia aje wenye wanafanya hiyo biashara?
Mimi hao watu wenye walifanya makosa kuchimba barabara na kutuachia ikiwa mbaya sana hivyo. Kwanza inatu affect kama mimi ni mwanabiashara hapa, nimekuwa nimekifanya biashara. Sasa hii imeniharibu juu hata mizigo yangu haiwezi fika kwa nini, inafika sasa pesa imeongezeka inafika. Haya, watoto wenye wanaenda shule imeharibu barabara za watoto sasa hata hawapiti, hawaendi shule. Sasa sijui hao watu na haya magari nayo haipiti. Pesa za bidhaa zimeongezeka juu barabara ni mbaya.
Mwenye alikula hiyo pesa unaweza mwambia aje?
Ah, huyo mwenye amekula hiyo pesa bwana alaaniwe vibaya sana.
Na asiwahi ona mazuri.
Haya, sikaiona mazuri. Mbona anatoka anachimbua barabara na atengenezi?
Umemlaani.
Amlaani vibaya sana. Alaaniwe ama akuja amalizie barabara.
Sawa. Asante kwa maoni yako. Haya, habari yako?
Nzuri sana.
Tunataka kutoa maoni kuhusu hii barabara.
Barabara imekuwa mbaya. Walikuja wakaanza kutengeneza, wakaacha wamechimba. We thought now at least we'll be somewhere. But now mvua imekuja, ai, vitu zimeharibika, biashara tumekuwa affected, things are so bad. Tunafungua tu nafunga mkono tupu. So the contractor if anaweza kuja afanye something, we will appreciate. But things are bad.
Watoto wanavuka aje wakienda shule?
Ai, hapa lazima kila mzazi asubuhi abebe mtoto wake apeleke shule. Otherwise you might get a bad report anytime. Yes.
Hata magari ya
Magari zinateseka, pikipiki, watu wenye asubuhi wanategemea pikipiki kwenda kazi, it's hell to them.
Sasa unahesabia mwenye alikula hiyo pesa aje?
Sisi tunaambia Mawathe. Hii time round hatuna msamaha na wewe. You either come tutengeneze barabara or you prepare to go home this time round. We are tired. We just tired.
Yeah, just tired.
We need actions.
Yeah.
Yes.
Asante sana kwa maoni yako. Halo, habari yako mtu wa bodaboda?
Nzuri kabisa.
Unatoaje maoni kuhusu hii barabara yenye?
MP kwanza aende nyumbani. Wanatutesa sana.
Sauti kidogo.
MP aende nyumbani kwanza kabisa. Anatutesa sana. Hii si barabara ya serikali.
Ni barabara mbaya kabisa.
Barabara mbaya kabisa.
Hata pikipiki yako ilikuwa safi, kwa hii inaonekana ni mbaya.
Mbaya zaidi.
Sawa, asante kwa maoni yako. Halo, habari yako?
Mzuri sana.
Unawezaje toa maoni kuhusu hii barabara yetu?
Kitu ya kwanza, hii barabara kulingana na vile inakaa. Unaona venye magari zinasumbuka hapa kupita hapa.
Nasumbuka sana hii gari zinasumbuka.
Hii barabara hii ni raundi ya sita.
Raundi ya sita.
Ikitengenezwa inawachwa hivyo. So naona ni kama imeshinda serikali. So Geoffrey Mosiria Vile unasaidia Wakenya wengine, pia sisi tusaidie. Msitengeneze, leteni boat,
Walete boat.
Walete boat. Si unaona pale mbele vile, si unaona?
Uko mbele kabisa.
Sasa ni kama kutengeneza ni ngumu sana, ni ngumu hapa, lakini kununua boat ni rahisi. So kitu wanaweza fanya tu basi, imewashinda watuletee tu boat. Ukisukumwa na boat urudishwe kutoka pande hii uende pande ile, wewe uko sawa. Lakini sasa saa hizi biashara zimesimama nini, lakini tukiwa na kaboti tuko sawa.
Tuko sawa. Asante sana kwa maoni yako.
Karibu sana.
Yako.
Hey, mzuri sana.
Naona barabara ni baya, imekuwa affect aje hii barabara?
Hii barabara mimi imeniaffect vitu mingi sana. Kitu ya kwanza imeniaffect kazi yenye ninafanya.
Unafanya kazi gani?
Nafanya mimi ni engineer wa pikipiki.
Wewe ni fundi?
Mimi ni fundi wa pikipiki. Kama mimi hivi, hii barabara venye unaiona hivi, yaani imesimamisha kazi hivyo.
Imesimamisha kazi yote.
Yote, yaani mpaka saa hii sina pesa yenye nitaweza ambia wananchi ati leo niko na pesa nitoke ka outing kidogo, hayuko. Kitu ngine, viatu yenye nilikuwa nimevaa na saa hii imeraruka. Sasa
Umeenda aje umevaa viatu hazifanani?
Saa hii viatu yenye nilikuwa nimevaa niliingia kwa matope ndani ikararukia huko. Sasa nimeiacha kwa fundi, nimepewa. Sasa nimevaa viatu ingine na ingine tofauti tofauti.
Pole pole sana ndugu yangu.